Nakumbuka zamani wakati tunakuwa katika michezo hii ya kibaba na kimama, nilibahatika kucheza, lakini nakumbuka kipengele ambacho nilikuwa nakipenda. Nilikuwa napenda sana kipengele cha kupika kama mama. Kwa hiyo zile habari za kuiba unga ndani, kuchukua vifuu, kutengeneza, kuweka maji, kupika pika ugali, kitu chochote pale. Nakumbuka nilikuwa napenda sana, na baada ya dakika chache kujifanya kama mama, kuita watoto waje kula. Nakumbuka hicho kitu nilikuwa napenda kufanya sana.
Sasa mi mara nyingi nakuwaga mtoto kwa bahati mbaya au nzuri. Kwa hiyo kuna wakati ile mnakuwa sometime kama baba na mama wanataka ile kama wawe kama private hivi. Kwa hiyo unaambiwa mtoto, mtoto kaa pembeni. Kwa hiyo unaambiwa baba mkacheze kule, wengine mnaenda kule, sio mnajificha au mnafanyaje. Alafu unasikia baada ya muda nakwambia, ah, tushamaliza, tushamaliza. Alafu ndo nyie wengine mnarudi huko. Sijui. Kwa sababu wengi walikuwa ni wale ambao wakubwa wakubwa kidogo. Unakuta baba mimi na miaka 4, kwa unakuta baba wa miaka 6 hivi ndo unakuta ndo wao ndo wababe. Kwa hiyo hivyo tunafuata tu maelekezo basi.
Mimi ndo nilikuwa baba sasa. Sasa kama baba katika kutimiza majukumu na mambo mengine, kuna siku tunacheza, mwenzangu akawa ndio mama, tukawa tumejifungia ndani. Kilichotokea sitaki kukumbuka.
Mwanzo bwana, ni muda sana kwanza. Alafu pia katika mchezo ambao sitausahau ni huo, kwa sababu kilichonikuta, nakumbuka siku moja nipo na mtoto wa jirani, tulikuwa nyumbani kwao tunacheza. Mwisho wa siku katika kucheza tulikuwa tumeingia ndani, tukawa tumekaa. Mtoto mmoja aenda kusema kwa mama, nikaja nikaitwa nikakataa kwenda. Baada ya hapo mama yake na yule mtoto alirudi nyumbani, akanikuta nipo ndani. Maana mtoto wake alitoka mara ya kwanza, baada ya hapo nikatoka na mimi. Kutoka na mimi akaniona, akaniita njoo, mko mnafanya nini? Baada ya hapo si akachukua fimbo alituchapa.